Zitakuwa bayana siri.
بسم الإله وبحمده الحمد الأبر، أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله نالله أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المصطبر، أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر، يا قدوس دمر من كفر، أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza ninawahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ya leo ama hutuba yetu ya leo, tutazungumzia umuhimu na faida zinazopatikana katika kutoa na kumsaidia mtu mwenye shida, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tubdu sadaqati fa ni'mahi, mkizitoa sadaka kwa wazi ni jambo la neema na ni jambo la kheri. Wa in tukhfuha, na mkizificha, wa tuutuha alfuqara, mkawapa maskini watu wasiojiweza, fahuwa khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, na Allah subhanahu wa ta'ala anawafutia na kuwasamehe madhambi yenu ama makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote mnayoyatenda Allah yeye anayatambua. Yale yote mnayoyatenda Allah anayatambua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika huo huo umuhimu wa kutoa sadaka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, ma min yawmin yusbahu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, anasema hakuna siku yoyote ambayo tutapambaukiwa sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa kutakuwa na malaika wawili wanashuka, wanatushukia sisi. Hakuna siku itakayotupita isipokuwa kutakuwa na malaika wawili ambao wanateremka kila siku hiyo. Yaqulu ahaduhuma, atasema mmoja kati ya wawili hao malaika hao, Allahumma a'ti mumfikan khalafa, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, mpe yule mwenye kutoa badala yake. Wayaqulu al-akhar, na atasema malaika mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, mpe yule mwenye kuzuia maharibiko. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume ndio katuletea mafunzo haya ya Uislamu ya swala na unadhifu wote tunaofanya.
Ndio anasema maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na azungumzi maneno ya Mtume kwa upuzi. Ndio Qur'ani ilivyosema, akizungumza maneno basi maneno yenye ithibati kabisa. Na hawa malaika wawili kama tunavyowajua ndugu zangu Waislamu, tumeambiwa la yaasuna Allah, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya malaika wawili yale wanaoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mtu asiyemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua kwamba dua zake ni mustajaba, dua zake hazirudi nyuma. Sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min yaumin yusbahu alibadu fihi, hakuna siku ambayo tutapambaukiwa sisi binadamu, sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili watateremka. Yaqulu ahaduhuma, atasema mmoja kati ya malaika hao wawili, Allahumma a'ti mumfikan khalafa. Hiyo ni dua anatuombea malaika, ewe Allah, mpe yule mwenye kutoa badali yake. Wayaqulu al-akhar, na ataomba, yani atasema mwingine kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, mpe yule mwenye kuzuia maharibiko. Ndugu zangu Waislamu, sisi waumini tumepambwa sana na sheitani, kwani sheitani, wewe ukitaka kutoa, sheitani anakuambia usitoe, ukitoa utapungukiwa. Ukitaka kutoa na kushawishi, usitoe hiyo hela, bora ukafanya jambo fulani, anakuambia ukitoa utapungukiwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, ash-shaytanu yaidukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, sheitani amewaahidi nyinyi umaskini na anawaamrisha nyinyi mfanye mambo maovu. Ukitaka kufanya jambo jema, basi huwa sheitani anakuamrisha usitoe, ukitoa utaharibikiwa, utapungukiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika vipato vyetu anavyotupa hivi vyote hivi anatupa kwa sababu, si kwamba anatupa tu ili tupate kutumia, tupate kujitosheleza sisi wenyewe, la, anatupa kwa sababu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna haki maalum, yani mali zetu sisi, katika mali zao kuna haki maalum, yani katika mali zetu sisi kuna haki maalum, yani kadiri utakavyochuma ujue kuna haki maalum katika hiyo mali uliyoichuma wewe. Ni kina nani hao? Tunaambiwa lisaili wal mahrum, kwa wale masikini na wale walionyimwa. Yani wewe ukipata uelewe kwamba kuna haki ya maskini na watu walionyimwa, hao wanatakiwa uwasaidie, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye azungumzi maneno hivi hivi. Akizungumza, akiweka vitu basi vina masharti yake. Kila kitu atakachokiweka kina sharti zake. Hata Uislamu pia kila kitu kimetengenezwa na sharti zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna yuhibbu idha an'ama abadahu an yara athara an-ni'ama, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda atakapompa mja wake neema, basi Allah subhanahu wa ta'ala aione ile athari ya neema yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah anapenda anapompa mja wake neema, basi aione ile athari ya neema yake. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, anafurahi sana wewe ukitoa, ukisaidia watu wasiojiweza, ukisaidia sehemu zile husika, Allah anafurahi sana. Kama vile wewe na mimi, ukimpa mtu kitu unapenda sana umuone kile kitu mtu kakivaa. Kama umempa nguo, nguo kaivaa. Kama umempa hela katumia vizuri na watu aina mbalimbali, wewe unafurahi. Kiambiwa, yule bwana anasaidia watu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Unafurahi. Basi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hivyo hivyo akikupa neema yake anafurahi akiona ile athari ya neema aliyokupa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ampendi mtu mbakhili. Allah ampendi mtu mbakhili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule atakaye Mwenyezi Mungu kumwokoa na ubakhili wa nafsi yake, huyo ndio wale waliofaulu. Tujiondoe sana katika ubakhili, ndugu zangu Waislamu. Tujitahidini sana tutakapoambiwa mambo ambayo yatakomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyatekeleze. Mkiambiwa mtoe sadaka, toeni. Mkiona jirani yako ana matatizo na mashakili mbalimbali, msaidie, kwani Allah anapenda mtu wa namna hiyo. Sahaba mmoja alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza maswali. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, man ahabbu nnasi ila Allah, ni nani miongoni mwa watu wanaopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani miongoni mwa watu wanaopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huyu sahaba anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ahabbu al-a'mali ila Allah, na ni matendo gani anayoyapenda Mwenyezi Mungu kuliko matendo mengine yote? Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamjibu sahaba, ahabbu nnasi ila Allah, mtu anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule mwenye manufaa kwa watu wengine. Mtu mwenye manufaa kwa watu wengine ndio wanaopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku baadhi ya vitu alafu visiwe na manufaa kwa watu, alafu Allah anakupenda. Sio Allah tu, hata binadamu pia hawakupendi. Yaani Allah akakuruzuku ilmu, alafu ile ilmu uitendei kazi, unafanya mambo mengine aina mbalimbali. Unaambia yule bwana kasoma dini sana, lakini wewe ile ilmu yako uliyosoma haina manufaa kwa watu zaidi ya ibada zako tu wewe, lakini kwa watu haina manufaa. Mathalan, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, alafu zile nguvu hazina manufaa kwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa akili na ushauri mzuri, lakini havina manufaa kwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa cheo kwamba kila kikitokea jambo fulani watu wanataka kuteua wewe, wewe hutaki, una manufaa kwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku pesa, lakini zile pesa hazina manufaa kwa watu, unakuwa wewe ni bakhili. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala apendezwi na mtu wa namna hiyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamchukia. Kwani ndugu zangu Waislamu, sisi tunapata matatizo mingi sana, matatizo mingi sana tunayapata sisi, lakini hatujui kwamba yale matatizo tunayapata kwa sababu gani. Tunaanza kuhangaika kwenda kutafuta sulhu ya yale matatizo kwa waganga ama kwa watu wa dua, lakini hatuangalii kwamba matatizo haya yamesababishwa na nini. Umemchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ubakhili ulioufanya. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sadaqatu tasuddu 70 baba min su'i, ukitoa sadaka unakingwa na milango 70 ya mabalaa. Ukitoa sadaka unakingwa na milango 70 ya mabalaa. Hatuwezi kuichangua haya mabalaa, ni balaa aina mbalimbali za riski, za maradhi, za kila aina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukinga ukitoa sadaka. Hii ni hadithi nimeichomekea katika hadithi hii ambayo tunaendelea ya huyu sahaba anaomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani bado inaendelea na Mtume anaendelea kumjibu huyu sahaba.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-a'mal, matendo yanompendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jalla, matendo yanompendezesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake, sururun yudkhiluhu ala muslimin, ni kumuingizia furaha muislamu mwenzako. Ukimuingizia furaha muislamu mwenzako, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda. Kwa kinyume chake, ukimuuzi muislamu mwenzako, Allah anachukia. Au takshifu anhu kurban, au takshifu anhu kurban, au kumuondolea tatizo linalomkabili. Ikiwa muislamu mwenzako ana tatizo linalomkabili, ukimuondolea, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda. Au yaqdi anhu daynan, au ukimlipia deni lililomzonga. Ndugu yako Muislamu ikiwa ana deni limemzonga, ana raha, anatamani hata kujinyonga, na wewe unao uwezo wa kumsaidia, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ukimsaidia mtu wa namna hiyo. Au tatrud anhu ju'an, au ukamfukuzia njaa. Kama mtu ana njaa amekuja kwako, mimi bwana nina shida, sijala tokea jana, naomba unisaidie hela ya kula. Basi yule mtu sio mpe hela akale. Ukimpa hela akale, umemfukuzia, hujamfukuzia njaa, umemwondolea njaa. Kumfukuzia njaa mtu ni mtu kumpa mtaji au mtu kumpa kazi, hapo ndio itakuwa mtu umemfukuzia njaa. Lakini sio mtu kaja kwako ana matatizo, unampa hela, chukua hii hela ukale, na yeye amekwambia tokea jana mimi sijala. Ndio maana watu wengine wastaarabu wanamuuliza, kwanza unafanya kazi gani wewe? Anaanza kumdadisi, anasema mimi bwana sina kazi yoyote, sijui hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Basi njoo pale kwangu utalima, kila wiki nitakupa kiasi fulani. Umeshaona, huyo mtu umemfukuzia njaa, hujamuondolea njaa. Mtu ukimsaidia staili hiyo umemfukuzia njaa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda pia ukiwa unamfukuzia njaa Muislamu mwenzako. Hadithi ni ndefu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea, wal an amshia ma akhi li fi haja, na kutoka na ndugu yangu Muislamu. Yeye anajizungumzia mwenyewe Mtume Muhammad, na kutoka na ndugu yangu Muislamu kuenda kumtatulia shida yake, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inapendeza kwangu mimi kuliko kukaa itikafu katika huu msikiti wangu mwezi mzima, msikiti wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kutoka na Muislamu kwenda kumtatulia shida yake, anasema ahabbu ilayya an a'takifa fi hadha almasjid, asema inapendeza kwangu, yani ninapenda zaidi kuliko kuswali, yani kukaa itikafu katika msikiti wangu mwezi mzima. Nadhani ndugu zangu Waislamu tunaijua itikafu faida zake. Faida za itikafu ni kubwa sana. Nadhani mnazo historia za watu walioswaliwa itikafu siku moja tu wakapata matatizo. Watu walioswaliwa itikafu siku moja tu, watu wamekaa wameswali, wamekaa itikafu siku moja tu, wale watu ambao wanapinga pinga Uislamu alafu wakapata matatizo. Historia hizo mnazo. Sasa kukaa itikafu mwezi mzima, wanasema kumsaidia Muislamu, kuenda kumsaidia mtu mwenye haja ni bora zaidi kuliko kukaa itikafu mwezi mzima. Tena sio msikiti huu, Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukiambiwa ndugu zangu Waislamu tutoe sadaka, sio jambo la kipuzi, ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa shauri vimetolewa mifano aina mbalimbali ambavyo hivyo vitu ni vikubwa, lakini havifikii jambo hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, waman masha ma akhihi fi haja, na yoyote atakayotoka na ndugu yake kumsaidia shida yake, yani kuenda kumsaidia shida yake, hatta tatahayya lahu, Mpaka aweze kulitatua tatizo linalomkabili. Umeshaona, ukiweza kutoka na ndugu yako mpaka ukalitatua lile tatizo ambalo linamkabili, lile tatizo lake ukaliondoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, anasema athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, atazithibitisha nyayo za mtu huyo siku ambayo hazitothibiti nyayo. Maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa akimjibu huyu sahaba anaomuuliza maswali. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu kusaidiana kwa shida aina mbalimbali. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tukiambiwa kuna tatizo hili changeni, basi mchange, msiogope, kwani hivyo mnavyovitoa mtakwenda kuvikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukuzungumzia mada hii ya sadaka ni ndefu sana, inataka takriban masaa 3 ama 4 ukichukua hadithi zake na aya zake. Na hayo masaa 3 4, hayo ni mzungumzaji wa haraka haraka kama mimi, lakini mzungumzaji wa taratibu anaweza akachukua hata siku nzima. Kwa shauri mada ni ndefu sana, kutokana ni khutba tumechukua baadhi ya sehemu ili tupate kuwapa faida, ila siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala atakapotujalia tutaifanyia mwendelezo ili tupate faida.